Leo hii meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Simba, hapa namzungumzia Ahmed Ally, amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kila ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ama ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club. Ametema nyongo kwelikweli kuhusiana na kile ambacho baadhi ya watu wanaendelea kukizungumza, hasa upande wa pili, namna ambavyo wanazungumza, huku yeye akidai ni tofauti na vile ambavyo zaidi ya watu wengi wanazungumza namna ambavyo wanaitazama klabu ya Simba kutokana na mwenendo wake, huku akikiri wazi kwamba Simba hawako vizuri. Mwanamichezo, ni kualike sana niweze kujuza taarifa hii, kipi ambacho amekiandika zaidi Ahmed Ally, na nikwambie tu kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe ni vizuri zaidi, lakini kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe ni wakati wako mzuri zaidi wa kujiunga nasi kwa kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na za kimichezo kimataifa. Hasa niweze kunukuu kile ambacho ameweza kukiandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, timu yetu inapitia kipindi kigumu, lakini ni tofauti na inavyozungumzwa, yaani wanaongeza chumvi. Huu ni mpango wa makusudi unaoratibiwa na wasiotutakia mema. Bahati mbaya ni kwamba wanasimba tumeingia kwenye mtego wa kujidharau na kujitukana. Tukiwa na Simba bora sana tuliwahi kutolewa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika na UD Songo. Tukiwa na Simba bora tuliwahi kutolewa na Green Warriors kwenye kombe la shirikisho. Haya ni maisha ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kila timu ya mpira hupitia nyakati kama hizi, ila tukipitia Simba basi huonekana ni kitu cha ajabu. Inawezekana tunahukumiwa na ukubwa wetu. Leo watakuambia wachezaji wabovu, kesho mwekezaji tatizo, kesho kuta viongozi hawafai. Hivi tungekuwa na matatizo yote hayo ni tungekuwa tumeshuka daraja? Wengine wanaibuka kukashifu viongozi na kudhihaki wachezaji wakiamini huku ndiyo kuipenda Simba au wao ndio wenye uchungu sana na Simba. Wakati nyuma mwiko wako dhofri hali waliibuka na kauli ya kusema tumeipenda wenyewe, acha ituue. Hii ilikuwa kauli ya kishujaa sana na waliamua kufa na timu yao. Kwa sasa hatuna budi kusimama na timu yetu ili mambo yasiharibike zaidi. Hatuwezi kubadili yaliyopita, ila tunaweza kutengeneza yajayo. Tulichobakiwa nacho ni ligi kuu ya NBC. Kwa pamoja tuwekeze nguvu kwenye kombe hili. Tuache kulaumiana, tuhamishie machungu yetu na tuelekeze hasira zetu kwenye ligi. Pengo ni alama 4. Tukisimama sawa sawa kwa umoja wetu tunaliondoa. Hii inaanza na mechi ya tarehe 13 dhidi ya Ihefu, na baada ya hapo mechi ya tarehe 20 tukichukua alama 6 kwenye mechi hizi tutakuwa pazuri sana. Let's go wana Simba. Hicho ndio ambacho ameweza kukiandika Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club. Asante mwanamichezo kwa kuendelea kufuatilia MKENTU Online, na kama tayari umeshajiunga nasi kwa kusubscribe niseme asante, lakini kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe ni kitu kizuri zaidi, utabonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia hii ya MKENTU.